Ya matibabu ya macho ni mojawapo ya changamoto zinazofanya wagonjwa kulazimika kusafiri mwendo mrefu au kusalia nyumbani, huku athari za ugonjwa huo zikiongezeka. Collins Shitiabayi ana maelezo zaidi kutoka kaunti namba 26.
Hawa ni mamia wagonjwa waliofika hapa kupata matibabu katika eneo la Sibanga, eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia. Idadi kubwa ya wagonjwa iliyojitokeza kwenye kambi hii ya matibabu ya bure iliyoandaliwa na mwanariadha wa kimataifa Wesley Korir, ikiashiria wengi walisafiri mwendo mrefu kutafuta matibabu ya macho.
Useme mtoto ako na mtu ako na ugonjwa wa cataract, hiyo ni kwa sababu ya umri ama uko na ugonjwa wa sukari. Hasa anasema hata babu yangu alikuwa nayo, kwa sababu, lakini kwa enzi zao hawakuwa na matibabu.
Mimi nafanya kazi ya taksi. Mara mingi siku hizi wateja wanatutumia pesa kwenye simu. So nimekuwa na changamoto niweze kuthibitisha kama pesa zangu kweli zimeingia kwa M-Pesa. So imekuwa ikichukua mimi wakati mgumu sana mpaka niweke simu yangu kwa karibu kabisa.
Mimi nikiwa mmoja yao ambaye nilikuwa na pressure kwa jicho langu ya left. Mimi nilikuwa nasikia tu jicho ikiniuma, jicho ikiniuma. Ninaenda ninanunua hata dawa kwa chemist naweka. So kuna umuhimu sana ya watu kuenda, hata ukiwa mzima uende upimwe.
Aidha, mila na tamaduni zilizopitwa na wakati ambazo bado zinaigwa karne hii ya 21 pia ikiwa changamoto kwa matibabu ya macho.
Hata kuna sehemu zingine, jamii zingine, nakumbuka kama ulikuwa na hizi nywele inaingia kwa macho, inaitwanga trachoma. In those communities they used to believe that unaweka chief, which is some traditional harmful practice, alafu anasema lazima babu akui ama mtoto akuje atolee babu yake ndio apate nini baraka.
Na kwa sababu nilikuwa nimetakikana nifanyiwe hiyo sijui inaitwa cataract, nikaona ni leo, nikasema Mungu ametekeleza kupitia huyu mheshimiwa.
Serikali na wadau katika sekta ya elimu sasa ikitakiwa kuwa mstari wa mbele kuhimiza umuhimu wa kusomea taaluma ya matibabu ya macho.
Hapa Trans Nzoia tuko karibu watu milioni 1. Tungefaa tukue madaktari 4 wa macho, lakini mimi niko peke yangu. Kwa hii region yote ya North Rift tuko karibu 3 million. Tuko na madaktari karibu 4.
Jumla watu 8,000 wanatazamiwa kupata matibabu katika kambi hii. Wakazi sasa wakitakiwa kuzuru katika vituo vya afya punde tu wanapopata dalili za ugonjwa wa macho ili kupata matibabu kwa haraka. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Wenyeji wa Mugirango Kaskazini katika kaunti ya Nyamira wanaomiliki ardhi